بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wafuatiliaji wengine wa somo hili ambalo ni somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangalia juu ya fani ya fiqhi na tukiwa tuko kwenye mada za kidato cha nne. Kipindi kilichopita tulitazama juu ya namna mgawanyo wa mali katika jamii na tukaona kwamba njia ya kwanza ambayo inatumika katika kugawanya mali ni njia ya zaka, na njia ya pili tuliona katika namna ya kugawanya mali katika jamii ni njia ya sadaka, na vile vile tukaona baadhi ya matukio maalum ambayo inapaswa kutolewa sadaka. Kipindi cha leo tutaendelea na mfululizo wa kuwatazama namna ya mgawanyo wa mali katika Uislamu au katika jamii ya Kiislamu, lakini tukiwa tunaangazia mambo ya msingi yatakayosaidia kukuza uchumi wa Waislamu na wanajamii. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaongezea vipindi hivi. Jambo la tatu baada ya zaka na sadaka ni kodi au inaitwa jizia, ambayo jizia hutolewa na wasiokuwa Waislamu au dhimmi wanaoishi chini ya dola ya Kiislamu kwa ajili ya kupata hifadhi na huduma mbalimbali. Njia nne ya mgawanyo wa mali katika jamii ni swala zima la mikopo, ambao Uislamu unaruhusu watu kukopeshana ama kwa ajili ya matumizi ya kawaida katika maisha au kumsaidia mtaji mtu kufanya biashara. Kwa tuliona kwamba kuna baada ya mikopo mtu anaweza akajiendeleza akalipa. Uislamu unaruhusu na taratibu zake zipo. Lakini pia tulianza kuona njia zilizoharamishwa katika kuchuma. Kuna njia zilizoharamishwa ambazo tuliziona ni kwa ajili ya nafsi yake, tukazitaja. Lakini leo kuna nyingine ambayo tunaendelea kuzitaja katika njia zilizoharamishwa kwa mujibu wa hadithi iliyosimuliwa na Abdallah bin Amir ambaye ameeleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha juu ya ulevi, michezo ya bahati nasibu, swala zima la kamari ya karata na aina ya pombe, na amesema kila kilevi ni haramu. Hiyo ni katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Daudi. Hivyo pato lolote litokanalo na kamari ni haramu, hata kama kamari hiyo itachezwa kimataifa itabakia kuwa ni haramu. Sababu za kuharamishwa kamari ni nini? Zimetajwa sababu tatu hapa. Moja ni uchafu, yani ni rijisu. Pesa zinazopatikana ni dhulma na ni haramu. Jambo la pili, inajenga chuki na uadui. Mifundo inayowekwa na yule ambaye hela zake zimechukuliwa na mwingine ni mkubwa, hata kama hataonesha kuwa anajali kitu. Jambo la tatu ni kwamba ni kazi ya shetani ambaye tangu hapo ameapa kumpoteza mwanadamu, na hii ni pamoja na kumsahaulisha mwanadamu kumwabudu Mola wake, hasa katika swala zima la swala. Lakini jingine ni kwamba kipato chochote kinachopatikana kutokana na utengenezaji wa sanamu au picha za wanyama. Na kingine katika mambo ambayo ni haramu ni kipato chochote kinachotokana na umalaya, ngoma na muziki wa aina zote. Yote hayo ni katika haramu. Hebu tuangalie katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira, ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha kipato kutokana na mauzo ya mbwa na kipato kutokana na kuimba kwa wasichana. Nyingine katika vitu ambavyo vimeharamishwa ni kipato kutokana na utabiri, mambo ya ramli na upigaji bao, na yote hayo ni katika kazi ya shetani, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametubainishia katika sura ya 5 aya 90 pale aliposema, enyi mlioamini, Bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Allah na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote hayo ni uchafu na ni katika kazi za shetani. Basi jiepushe navyo ili mpate kufaulu. Nyingine ambayo ni haramu ni hongo. Abdallah bin Amri ameeleza kuwa Mtume wa Allah amelaani mpokeaji rushwa na mtoaji rushwa katika kutoa hukumu. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na kunukuliwa katika kitabu cha Abu Daud na Ibn Majah. Unapotumwa kazi za kijamii, vyote unavyopewa kama zawadi ni sehemu ya hayo uliotumwa na si vyako. Hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha aliyetumwa kukusanya zaka kuwa kapewa na zawadi, huko ni kwa ajili ya kazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ungebaki nyumbani usingeletewa zawadi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya yale ambayo unapaswa kuyaleta. Madhara ya rushwa. Madhara ya rushwa makubwa ni matatu. Kwanza, mwenye kupokea rushwa anapokea chumo la haramu. Pili, mla rushwa hawezi kumsaidia mtu asiyejiweza. Na tatu ni kuwa mla rushwa hawezi kuheshimiwa au kuaminiwa katika jamii kwa shughuli yoyote ile. Hebu tutazame jambo jingine ambalo ni msingi linaloikumba jamii kwenye jamii ya Kiislamu, kwenye dola ya Kiislamu wamelitazamaje swala la ombaomba. Habshi bin Junaida ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, kuomba omba si halali kwa mwenye uwezo wala kwa mwenye uzima wa afya na mwenye nguvu za kufanya kazi, ila kwa mwenye kupigwa ufakiri na mwenye deni kubwa asiloweza kulilipa. Na yule anaomba watu ili ajiongezee mali yake atakuwa na mikwaruzo usoni mwake katika siku ya Kiyama, na atayala kwa ulafi mkubwa mawe ya moto kutoka motoni. Kwa hiyo anayetaka mwache aombe kidogo au mwache aombe kingi. Hii ni hadithi iliyonukuliwa katika kitabu cha Tirmidhi. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii tunaona kwamba bado kuna haja, kuna watu kweli wanaomba, tufanyeje? Wanaoruhusiwa kuomba kwa mujibu wa hadithi ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni mtu anayesimama kumdhamini mtu mwingine ili kuleta suluhu kati ya wagomvi wawili, ameruhusiwa kuomba hata akiwa tajiri. Kwa muktadha huu, kuomba kwa viongozi wa dini kukamilisha miradi ya maendeleo sio kosa. Jambo la pili, mtu aliyepata ajali, mfano ajali ya moto, mafuriko na kadhalika, na kuharibikiwa vitu vyake vyote, huyu anaruhusiwa kuomba. Na mtu wa tatu ni mtu aliyepigwa na ufakiri na amekosa kabisa mahitaji ya maisha kama vile chakula, malazi na makazi. Mtu akiwa na chakula cha walau siku moja, kwa mujibu wa hadithi haruhusiwi kuomba. Sasa ni zipi sababu za kuharamishwa kuomba? Ya kwanza ni kwamba moyoni mwa yule anayeomba hupotea ile hali ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo humfanya ashindwe kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ategemee wengine. Jambo la pili, sababu ya kuharamishwa kuomba omba ni kumfanya mja awe mnyonge na kujidhalilisha kwa wengine badala ya kujidhalilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la tatu, kunamuweka yule anayeombwa katika hali ngumu, kwani inawezekana naye hana na analazimika kutoa hivyo hivyo na kuweza kumwathiri. Mtu ana shida, anamuomba mwenye shida mwenzake, huyu mwenye shida anajikusuru hivyo hivyo na hivyo kuweza kumwathiri kwa namna moja au nyingine. Hebu tuangalie hii basi, tatizo la ombaomba ufumbuzi wake ni nini? Jambo la kwanza, kabla hawajaomba, kuwasaidia wale wote wenye dhiki mbalimbali kwa kuwapa zaka na sadaka. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi la kutatua tatizo hilo ni kujitahidi kusimamisha mfumo wa zaka na mfumo wa sadaka ili watu kabla hawajaomba waweze kusaidiwa. Jambo la pili ni kujijengea na utaratibu mzuri ili uweze kujitegemea na kufanya kazi kwa kutumia juhudi na maarifa. Baada ya kuyamaliza hayo, tuangalie jambo jingine ambalo ni la msingi kabisa katika Uislamu, na si jingine ni mfumo wa benki. Tunapozungumzia mfumo wa benki, tunazungumzia juu ya taasisi za fedha ambazo ni muhimu katika uchumi, kwani husaidia mambo takriban manne. Jambo la kwanza, benki hutoa huduma ya kuhifadhi akiba za watu na pia kuhifadhi mali zenye thamani kubwa kama dhahabu. Lakini jambo la pili, benki hukopesha fedha za akiba ilizokusanya kwa watu wanaohitajia ili kuendeleza biashara, viwanda, kilimo na sekta nyingine mbalimbali za uchumi na utoaji wa huduma. Jambo la tatu, benki hurahisisha malipo kwa njia ya hundi, yani cheki, kuwalipa wafanyakazi kupitia benki zao au kwa hundi, kuwaepushia walipaji na hatari ya kuibiwa. Na jambo la nne, benki husaidia kutoa huduma ya kutoa malipo ya mbali popote pale penye matawi yake ndani ya nchi au hata ulimwenguni. Lakini hebu tuangalie benki za riba. Benki zisizo za Kiislamu, sehemu kubwa ya mapato yao hutokana na riba. Riba kubwa hutozwa na benki hizi kwa wale waliokopa kwa ajili ya miradi mbalimbali. Riba hizi huwa na malimbikizo. Hizo fedha za riba ndizo zinazotumika kuwalipa wateja walioweka akiba zao, ambazo hasa ndio matajiri walioifanya benki iwepo. Walioweka akiba hulipwa sehemu ndogo ya hii riba, na kinachosalia ndio kinachoendesha benki na kulipa wafanyakazi wake. Sasa kutokana na hiyo tunaona kwamba kuna tatizo hapa, na tatizo lenyewe si jingine bali ni riba. Tunapozungumzia riba ni nini? Riba maana yake ni kupata chochote kile cha ziada kutoka katika mkopo au mtaji bila kushiriki katika faida na hasara. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili ya 275, wale wanaokula riba hawasimami ila kama wanavyosimama yule ambaye shetani kamzuga kwa kumsawaa. Haya ni kwa sababu wamesema biashara ni kama riba, hali Allah amehalalisha biashara na kuiharamisha riba. Lakini katika sura ya pili ya 276 Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema Allah huyafutia baraka mali ya riba na huyatia baraka mali iliyotolewa sadaka. Kwa hiyo riba ina matatizo makubwa. Kwa hiyo hapa hebu tuangalie baadhi ya madhara ya riba katika jamii. Jambo la kwanza ni kwamba riba inachafua nafsi ya tajiri na uchumi wake. Kwa nini? Atakuwa hayuko tayari kusaidia wanyonge. Hujenga tabia ya uchoyo, hujenga tabia ya ubakhili, hujenga tabia ya upapiaji mali, na vile vile anakuwa ni asiyetosheka na utajiri alionao, na anakuwa ni mfujaji, muonevu na dhalimu. Mara nyingi mwenye kula riba huyu tajiri hawezi kuchunga halali na haramu katika kuchuma. Jambo la pili, riba inamkandamiza mnyonge mwenye dhiki. Kivipi? Kwanza, hakuna msaada wote wa bure. Ya pili ni kwamba wengi hujistiri na kupata chakula katika masalio au wakati mwingine mapipa au majalalani, na hukosa hata makazi maalum ya malazi. Riba inaharibu uchumi wa jamii na maendeleo. Baadhi ya mataifa yamefanya ndiyo msingi wao wa uchumi, lakini wakati huo huo mataifa mengine yakiangamia. Lakini wengine, baadhi ya watu wamediriki hata kuhalalisha hili. Kilichoharamishwa kwa mtu binafsi pia kikumbukwe ni haramu kikifanywa na taifa au mataifa, na hii athari yake ni mbaya sana. Riba ni mali ya dhulma inayonyakuliwa na matajiri kutoka kwa wanyonge kwa njia moja au nyingine. Kuchuma riba hukandamiza na kudidimiza uchumi wa kitaifa na kimataifa. Huwafanya matajiri wategemee riba inayopatikana kwa kukopesha na hivyo kubweteka bila kufanya kazi na kuendesha miradi. Wataalamu wamegundua kuwa kila wakati riba ikiwa kubwa, ndivyo hivyo hivyo uchumi nao unavyodidimia. Sasa hebu tuangalie katika kipindi chetu kijacho juu ya uchumi wa riba na namna ambavyo Uislamu umelikemea hilo. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.